Mtazamaji, leo tupo katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe mkoani Dodoma. Kubwa tunaangazia siku ya afya ya akili duniani ambayo huadhimishwa kila Oktoba 10 ya kila mwaka. Siku hii hutukumbusha kwamba suala la afya ya akili sio la hospitali pekee, bali ni maisha yetu ya kila siku. Lakini afya ya akili nchini ikoje na tunachukua hatua zipi kama taifa kuhakikisha kila mmoja anapata huduma na msaada anaohitaji? Andamana nami Jacqueline Masawe ili kujua ukweli wa hayo. Pamoja nami ni msaikolojia tiba Arapha Ali Arajiga ambaye tutakuwa naye katika kipindi chetu siku ya leo. Karibu. Tukianza moja kwa moja, tunapozungumzia swala lazima la afya ya akili, tunamaanisha nini hasa?
Hii tunamaanisha kufikiri, kuwa na hisia na kuwaza na kuchanganua mambo na pia kushiriki katika mambo ya jamii.
Mazingira ya sasa ya afya ya akili kwa Mtanzania wa kawaida yapo salama?
Hayapo salama kwa maana ya kwamba zipo changamoto au visababishi vingi ambavyo mwanadamu anakabiliana navyo au anakumbana navyo kwa vinavyopelekea au kusababisha changamoto ya afya ya akili. Lakini anaweza pia kuwa salama pale ambapo atatambua umuhimu wa afya ya akili, lakini pia atatambua upatikanaji wa huduma hizi za afya ya akili. Na katika hospitali yetu ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe tunao madaktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili, lakini pia tunao wasaikolojia tiba pale ambapo mtu atahitaji huduma hii.
Okay, madam, tukirudi hapo hapo, visababishi ni vipi sasa ambavyo vinapelekea hii hali kutokea?
Visababishi ni vingi. Kimojawapo tunaweza kusema ni kijamii, lakini kibiolojia. Kibiolojia ninamaanisha yako magonjwa ya kurithi. Lakini pia kibiolojia unaweza ukaumwa changamoto nyingine. Kwa mfano, unaweza ukapata ajali, labda ikatokea umepata jeraha kwenye ubongo au umeumiza kichwa. La sasa changamoto hiyo inaingia kwenye kibiolojia ambapo kupata ajali kule kunaweza kupelekea pengine ukapoteza kumbukumbu. Kupoteza pia kumbukumbu ni mojawapo ya changamoto ya magonjwa ya akili.
Umezungumzia zaidi kibiolojia, tukija kwenye kijamii sasa ni yapi ambayo yanasababisha
Kijamii ziko changamoto za ugumu wa maisha, lakini za kimapenzi pia ni mojawapo ya changamoto. Inaweza kutokea familia, mume na mke hawaelewani, wakaingia kwenye misunderstanding, kutokuelewana.
kutokuelewana?
Hiyo inaweza kupelekea mtu akashindwa kuhimili, kwa sababu changamoto ya afya ya akili inatokea pale ambapo mwanadamu anashindwa kukabiliana na changamoto anayokumbana nayo.
Mbana nayo.
Ndio inapotokea inamtoa kwenye mstari sasa. Kufikiri kwake, kuwaza kwake, kuamua kwake na mtazamo mzima kulingana na changamoto hii.
Umezungumzia kijamii, kibiolojia, lakini kisosiolojia.
Na kisosiolojia.
Ni dalili zipi ambazo mtu anaweza akaziona kwa mtu aidha, lakini pia kwake akahisi hili ni tatizo la afya ya akili?
Asante sana kwa swali lako zuri, ndugu mtangazaji. Tunasema ziko nyanja tatu: kufikiri, kihisia na kijamii. Katika haya mambo matatu, mtu akishindwa kutekeleza wajibu wake, kwa mfano nianze kifikira.
Yes.
Mimi kama msaikolojia tiba, inapofika wakati ninashindwa kufikiri, ninashindwa kupangilia, ninashindwa kuamua maamuzi au majukumu yangu ya kila siku ya saikolojia tiba, tayari inakuwa ni nimeshaingia kwenye changamoto. Nije kwenye kihisia. Kihisia tunaweza kusema pia kuwa na hasira za kupindukia ni mojawapo ya changamoto za afya ya akili. Unashindwa kuhimili hisia zako, kitu kidogo unavokabiliana au unavo react na jambo lile linatuambia moja kwa moja labda Arapha hauko sawa. Sasa hii kitu cha tatu, kabla sijaenda mbali sana, nimesema ni kijamii. Tuna jamii inayotuzunguka. Yako mambo mengi ambayo kama mwanadamu usiposhiriki au kutekeleza, tayari tunakuona uko kinyume na jamii.
Na usipoweza kutekeleza mambo ya kijamii au kuwa kuzalisha, tayari tunasema ni una changamoto ya afya ya akili.
Lakini wengi huwa wanakataa.
Inawezekana. Inapotokea mtu anakataa, kumbuka yuko kwenye hali ya ugonjwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali ya ugonjwa, mara nyingi wagonjwa wetu wanaopitia changamoto hawajitambui, na anaweza akakwambia mimi si mgonjwa. Sasa anapofika kusema mimi si mgonjwa, tayari ndio ugonjwa wenyewe. Na sisi kama wataalamu ni kazi yetu kuweza kumsaidia mtu sasa akatambua kwamba ana changamoto katika kufikiri kwake, katika hisia zake, au pia kijamii anavyohusiana.
Madam, matumaini yangu kila siku unapata wagonjwa ambao wanakuja kwa kuhitaji msaada. Unadhani wimbi la hawa watu wenye hii changamoto ni kubwa kwa kiasi gani?
Takwimu kihalisi kwa sasa sitaweza kukumbuka, lakini changamoto ya afya ya akili inazidi kuongezeka na kulingana na mitazamo tulionayo. Watu hawana utayari wa kupata huduma, bado unyanyapaa ni mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo hii inapelekea swala hili kuongezeka kwa sababu watu hawapati huduma kwa wakati.
Ni kwa nini sasa hili linatokea mpaka changamoto inakuwa kubwa? Je, ni kutokuwa na uelewa au ni nini hasa?
Kutokuwa na uelewa ni kitu kimoja, lakini unyanyapaa ni jambo la pili, kwa sababu mtu anaweza akawa anapitia changamoto za afya ya akili, lakini mtazamo tulionao kwenye jamii unapelekea mtu asihitaji huduma au asifate huduma, akaona nikienda labda Mirembe nitaonekana sawa, lakini pia siko sawa.
Siko sawa.
Na afya ya akili mara nyingi imekuwa ikihusishwa na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo tunapata changamoto, watu wengi wanaenda kutafuta namna nyingine, anapokuja kufata huduma sasa hali inakuta imeshakuwa mbaya.
Madam, nikikurudisha nyuma, umezungumzia suala la hasira, mtu anaambiwa kitu anahamaki, lakini ukiangalia kwenye maisha ya kawaida hizo hali zipo. Je, nao kuna uwezekano wa kuwa na afya ya akili haiko sawa?
Afya ya akili ni vile tunashindwa kutambua, ni kama ambavyo leo unaweza ukaamka ukasema kichwa kinauma, tumbo linauma, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo mtu unaweza kuvibaini kwa kirahisi. Lakini afya ya akili, mtu anavyohamaki, kuhamaki kule sasa tunapima katika hali ya ubinadamu au kawaida, tunaona mbona katika jambo hili
Kachukulia uzito sana.
Arapha amehamaki kiasi hichi tayari.
Yes.
Sasa ukihamaki pia ni jambo moja ambayo kwa ubinadamu ni kawaida, lakini tunaangalia ni kwa kiasi gani, na je, kuhamaki kule kumeathiri jinsi gani utendaji wako wa kila siku. Kwa hiyo tukifika mahali kwamba inaathiri utendaji wako, hapo ndo tunaweza kusema sasa unahitaji msaada.
Asante sana madam. Ni kwa namna gani changamoto za maisha ikiwemo ukosefu wa ajira na migogoro katika familia inachangia katika kuleta tatizo hili la afya ya akili?
Ni kweli tuko kwenye wimbi la kukosa ajira. Vijana wengi wanamaliza masomo vyuo hawana ajira. Na sasa tunatofautiana kwenye kukabili hilo jambo. Mwingine anaweza akamaliza chuo akaona fursa kwa upande mwingine kutokana na alichosomea bila kuzingatia ajira. Lakini niseme ni mojawapo ya changamoto ambayo inachangia kuongeza ukubwa wa matatizo ya afya ya akili.
Umesema katika maongezi yako kwamba changamoto ya afya ya akili inazidi kuongezeka. Sasa kwako wewe mtaalamu, ni kwamba suala hili halijapewa kipaumbele mpaka kuongezeka au inakuwaje?
Jamii haina uelewa wa kutosha namna ya kukabiliana na changamoto, kwa sababu katika maisha ya kila siku changamoto hazikwepeki, zipo pale pale. Lakini ni namna gani tunakabiliana nazo kwa namna ya kujenga na kwa namna yenye afya zaidi. Nafikiri jamii kwa ujumla haina uelewa wa kutosha, na pia uhaba wa wataalamu tulionao.
Ninyi
Wataalamu tulionao hawatoshelezi kusema tufike katika kila nyanja kutoa elimu, na hilo linachangia kwa asilimia kubwa.
Okay, tukisalia hapo hapo tuachane na uhaba wa wataalamu, lakini pia jamii haina uelewa. Ninyi sasa ambao ni wataalamu mliopo, mnaishirikishaje jamii katika kutatua changamoto hii?
Kama hospitali iko mikakati ambayo imepangwa kwa ajili ya kufika katika mikoa mbalimbali kutoa elimu, na mwaka huu kuadhimisha maadhimisho ya Siku ya Afya ya Akili Duniani pia yanafanyika Manyara kwa lengo la kuendelea kutoa elimu na kuongeza uelewa.
Akili duniani.
Kwa hivyo hospitali imejipanga, ina utaratibu, inafika katika maeneo mbalimbali na mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wataalamu, lakini pia kutoa elimu.
Okay. Ni hatua zipi za haraka ambazo zinachukuliwa na serikali lakini pia hata jamii katika kuhakikisha suala la afya ya akili katika jamii linakwenda sawasawa na inavyotakiwa?
Asante sana. Kwenye hilo swala, kwanza kabisa tunapenda kushukuru serikali yetu ya awamu ya sita kuongeza wataalamu, lakini pia kutoa fursa ya wataalamu kwenda kujiendeleza kimasomo kwa ajili ya kuja kuhudumia wananchi. Na tunamshukuru kwamba anaendelea kutupa kipaumbele katika hospitali yetu ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe katika kuboresha huduma, majengo na vifaa tiba.
Hivi mtu akikosa amani moyoni, hana amani, muda mwingi anajifungia ndani, tunaweza tukamweka katika kundi gani?
Tuna vile vipengele vitatu.
Yes.
Tumesema kufikiri, kihisia na kijamii.
Sia.
Sasa huyu anakuwa kwenye hicho kipengele ya kihisia. Kihisia ni jinsi unavyojisikia. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, ninaweza kukwambia leo unajisikiaje. Jinsi utakavyonieleza na pia uso wako utanieleza pia unajisikiaje. Kumbuka tunavyotazamwa ndivyo tunavyojieleza pia vile vile. Kwa hiyo kihisia mtu huyu anakuwa na changamoto.
Watu wengi huwa wanapata aibu au woga kuzungumzia hili suala la afya ya akili. Ni kwa nini unadhani hii ni changamoto?
Ni kweli. Kwa sababu kumekuwa na unyanyapaa mkubwa wa masuala mazima ya afya ya akili, na pia masuala ya afya ya akili yameonekana kama ugonjwa wa aibu. Tunayo kauli mbiu yetu ya hospitali, afya ya akili ni afya, jijali, jikubali. Sawa, eh? Sasa hii tunaendelea kutoa hamasa kwamba afya ya akili tuichukulie kama magonjwa mengine. Kwa sababu na wakati mwingine tunaweza tukajijali zaidi, kwa sababu ukiugua afya mambo yote yanakuwa yameharibika, lakini unaweza ukaugua mguu ukaendelea kutenda majukumu yako, kwa sababu injini inayohusika na kufikiri, kupangilia na kuamua iko vizuri.
Mtazamaji, afya ya akili ni afya. Jikubali, jijali. Tupo katika hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na tunazungumzia siku ya afya ya akili duniani, na nipo na msaikolojia tiba ambaye ni Arapha Ali Arajiga, tukiangazia kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Madam, tukirudi sasa, tunajua vijana ni taifa la kesho, lakini ni changamoto gani vijana wanakumbana nazo mara kwa mara ambazo zinapelekea pengine kupata changamoto hii ya afya ya akili?
Ukosefu wa ajira, ugumu wa maisha tuseme kwa ujumla, kwa sababu tumeona liko wimbi la vijana wengi ambao wanamaliza masomo yao ya chuo kikuu, lakini wanakuwa mtaani bila kupata ajira. Na hiyo niseme ni mlango wa vijana pia kujihusisha na mambo mengi ikiwemo madawa ya kulevya na matumizi mengine ya dawa za kulevya ambayo pia ni visababishi vimojawapo kwa ajili ya changamoto ya afya ya akili.
Kila tarehe 10 mwezi wa 10 huwa ni maadhimisho, na ninyi huwa mnachagua maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanyia maadhimisho haya. Je, mwaka huu tunaelekea wapi?
Asante sana. Mwaka huu tunaadhimisha katika mkoa wa Manyara, na hii ni kwa sababu pia ya kauli mbiu inayotuambia upatikanaji wa huduma za afya ya akili wakati wa majanga na dharura. Kama utakumbuka, Ni mwaka mmoja uliopita mkoa wa Manyara ulikumbana na changamoto na janga lile la kuporomoka kwa mlima.
Yes. Changamoto.
Jamii ile iliathirika kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo kwa mwaka huu tunaadhimisha mkoani Manyara, na lengo likiwa kuongeza uelewa wa matatizo ya afya ya akili, lakini kuhamasisha jitihada za kusaidia changamoto za afya ya akili.
Kwa hiyo madam, maadhimisho haya huwa yanaenda na kipindi au ni kwa mwaka huu kwa vile mmeona maporomoko ya Hanang' yalitokea kule, mkasema ngoja tuende tutibu eneo la kule?
Ni kwa sababu mfululizo takribani kwa miaka 4 tumekuwa tukiadhimisha katika hospitali yetu ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Tukaona ni vyema ikiwa ni mikakati mojawapo ya kutoka na kutoa elimu sehemu nyingine.
Mmekuwa mnafanya kila mwaka, mwitikio wa jamii ambao mnaifikia ukoje hasa?
Mwitikio ni mkubwa, jamii inaendelea kuelimika na takwimu zinaendelea kuongezeka siku hadi siku. Watu tunaona wamekuwa sasa na tabia ya kutafuta huduma na kufika kupata
Wagonjwa wa afya ya akili wanazidi kuongezeka na kila wakati huwa mnafanya haya maadhimisho.
maadhimisho. Ndio.
Je, yana mchango wote katika hilo?
Kwa namna moja au nyingine inaongeza uelewa, kwa sababu tunasema taarifa hizi zinapopita kupitia vyombo vya habari, jamii inafikiwa kirahisi.
Maisha ya kila siku na mazingira ya kazi yanachangia vipi kuathiri afya ya akili?
Kama mazingira ya kazi sio rafiki, unatoka nyumbani unategemea ukatende kazi, lakini unakutana labda na stress, ziko changamoto za kikazi, pengine kutokuelewana ukiwa kazini, hivyo vyote vinaweza kupelekea changamoto ya afya ya akili.
Ni kwa namna gani unyanyasaji wa kingono unachangia hili?
Unyanyasaji wa kingono ni mojawapo ya changamoto pia, endapo itatokea. Ili upatiwe labda tuseme unachostahili, ni lazima utekeleze matakwa ya mkuu wako kazini. Hiyo pia inachangia. Sasa kutokukubaliana na ile hali automatic au moja kwa moja inaweza kukutoa katika hali ya uhalisia, ukawa unaishi katika maisha ya kuwa na msongo wa mawazo, na kuwa na msongo wa mawazo ni mojawapo ya changamoto ya
Kwenye jamii zetu tunaishi na watu wenye changamoto hii ya afya ya akili na wanapitia changamoto kubwa ya unyanyapaa, kutengwa, wengine wanafungiwa ndani ili asitoke, anaweza akapotea na au akasababisha tatizo lolote kwa nje ya anapoishi. Ushauri wako ni upi hasa kwa jamii ambazo zinaishi na watu
watu wasisite kutaka kuelewa, kujua, kufahamu kwa ujumla kuhusu afya ya akili. Lakini pia jamii yetu ikielewa, pia unyanyapaa utapungua. Tukielewa kama afya ya akili ni afya, ni kama magonjwa mengine, ni kama ambavyo unajisikia unaumwa kichwa, leo unaenda kumwona daktari. Vivyo hivyo, kwa mfano kama hauko sawa katika nyanja zote tatu, kiakili, kifikira, kihisia au kijamii, basi ingeweza kuwashawishi watu na ikaondoa unyanyapaa na watu wakawa huru kwa ajili ya kupata huduma.
kwenye maadhimisho haya ya siku ya leo? Ni kipi ambacho unataka kuiambia jamii?
Punguze unyanyapaa wa changamoto za afya ya akili, tuwapende, tuwajali, lakini pia tujaribu kuangalia namna rahisi ya kuweza kupata msaada katika changamoto za maisha ya kila siku ambazo tunakabiliana nazo, ambazo ni nyanja au njia kuu ambayo inapelekea pia watu kupata changamoto ya magonjwa ya akili.
Mimi madam, nikushukuru kwa muda wako. Karibu tena kwa vipindi zaidi.
Asante sana.
Asante.
Nikutakie kazi njema.
Asante sana madam. Swali linalobaki ni hili: kama afya ya akili ni maisha, je, unailinda sawasawa kama unavyoulinda mwili wako? Kwa niaba ya timu nzima ambayo ilikuwa ikiongozwa na Ronald Sonyo, mimi ni Jacqueline Masawe na nikutakia wakati mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TMC News.